감사합니다.
Asante.
위기 중에 위기는 우리 후대들이 죽는 것이 위기겠죠.
Hatari kati ya hatari zote ni kizazi chetu kijacho kuwa kwenye hali ya kufa.
그때에 이 요게벳은 정확한 언약을 잡은 겁니다.
Wakati ule Yokebedi alikamata agano kamilifu.
80년 만에 응답이 왔습니다.
Majibu yakaja ndani ya miaka 80.
오늘 본문은 애굽에서 나오는 유월절이었습니다.
Leo tunaona kwenye haya maandiko Pasaka, siku alipotoka Misri.
잘 아는 본문이죠.
Ni maandiko ambayo mnayafahamu vizuri.
근데 여러분이 응답을 받으려고 하면 이유를 알아야 되는 거예요.
Lakini ili muweze kupata majibu lazima mfahamu sababu.
성경에만 기록이 되어 있습니다.
Hii na haya yameandikwa tu kwenye Biblia peke yake.
저는 성경만 하나님의 말씀이라는 것을 확신하고 있습니다.
Mimi na uhakika kabisa Biblia peke yake ni maneno ya Mungu.
왜냐?
Kwa nini?
지금까지 일어나고 있는 인간의 문제를 성경에 기록해 놨어요.
Mpaka sasa matatizo ambayo yanatokea kwa mwanadamu yamerekodiwa kwenye Biblia, ndio maana
하나님을 떠난 겁니다.
mwanadamu aliachana na Mungu siku moja,
언약을 떠나버린 겁니다.
akaondoka akaachana na agano la Mungu pale bustani ya Edeni.
에덴 동산에서. 이때부터
Kuanzia wakati ule
이 흑암 사단에게 잡히게 된 겁니다.
akakamatwa na shetani na mamlaka ya giza mwanadamu.
그게 노아 홍수 시대입니다.
Huo ulikuwa ni msimu wa gharika ya Nuhu.
그들이 힘을 합쳐서 하나님을 대적하려고 했습니다.
Wale waliunganisha nguvu zao wakataka kumpinga Mungu,
그 바벨탑이 무너져 버린 겁니다.
lakini ule mnara wa Babeli ukaanguka.
더 큰 고통이 인간에게는 오기 시작했습니다.
Maumivu makubwa zaidi yakaanza kumjia mwanadamu.
그래서 인간이 종교를 만드는 겁니다.
Ndio maana mwanadamu akatengeneza dini,
몸부림을 친 거죠.
akaanza kutia bidii na kupambana,
뭘 모양을 만들고 절을 하고,
akatengeneza vitu kama sanamu fulani akawa naabudu.
그러면 귀신 들리겠지요. 그럼 그 귀신 들린 사람이 점술하고 굿도 하고.
Mapepo yangemwingia yule ambaye ameingiwa na pepo, akafanya uaguzi na kufanya matambiko.
성경에만 있는 얘기, 딴 데는 밝히질 않았어요.
Haya maelezo Biblia peke yake inaweka wazi, maeneo mengine hayaweki wazi mambo haya.
그랬는데 내 마음대로 사는 줄 알았는데 아니란 말이에요.
Mwanadamu alidhani anaishi kwa matakwa yake yeye mwenyewe, lakini akagundua baadaye sivyo.
내 배경은 지옥이고 사탄이 나의 주인이라.
Background yangu ni jehanamu, ni shetani, na shetani amekuwa bwana wangu.
예수님이 말씀하셨습니다. 너희 아비 마귀.
Yesu alisema baba yenu ni Ibilisi.
기분 나쁘겠지만 사실입니다.
Unaweza kujisikia vibaya, lakini huo ndio ukweli.
그래서 온 세계가 의논도 안 했는데 우상과 흑암으로 빠지기 시작해요.
Kwa ulimwengu wote bila hata kufanya majadiliano ukaingia kwenye giza na kwenye mambo ya sanamu.
심각한 재앙들이 임하기 시작해요.
Maafa makali yakaukuta ulimwengu.
그때 예수님께서 하나님이 이스라엘 나라에다가 먼저 복음을 준 겁니다. 빨리 전해라고.
Wakati ule Mungu aliwapatia Israeli injili mapema ili wawaelezee wengine haraka.
이 이스라엘은 착각을 한 겁니다.
Lakini hawa Waisraeli hawakuelewa.
여호와는 우리나라의 신이다.
Wakafikiria Bwana huyu Yehova ni Mungu wetu tu.
착각했죠?
Waliwaza vibaya.
메시아는 우리나라 살릴 메시아다.
Masihi ni masihi wa kwenda kuiokoa nchi yetu tu, walifikiria hivyo.
우리는 선민이고 너희들은 이방인이다.
Sisi ni taifa teule, ninyi wengine ni wa mataifa.
너희들은 구원도 못 받고 구원받으면 안 돼.
Ninyi hamjapata wokovu na hata haifai ninyi kupata wokovu.
니느웨로 가라니까 안 갑니다.
Ndio maana Yona alipoambiwa aende Ninawi hakwenda.
웃기죠.
Ni jambo la kuchekesha.
그런데 강대국은 힘을 길러가지고 2, 3, 7, 5천 종족을 장악하기 시작했어요.
Lakini mataifa yenye nguvu yakaweka nguvu zao zaidi, yakatawala mataifa 7 na makabila 5,000 yakayakamata.
어떻게 됩니까?
Nini kinatokea?
당연히 이스라엘을 노예로 보내야 돼요.
Lazima Waisraeli wapelekwe utumwani hawa.
이걸 빨리 캐치해야 됩니다.
Lazima tugundue kitu hichi haraka.
당연히 못 깨달으면 포로로 가야 돼요.
Lazima wapelekwe kwenye umateka kwa sababu hawajagundua.
왜냐, 전 세계 살려야 되는 언약 줬는데 반대로 생각해요.
Kwa nini wamepewa agano la kuokoa ulimwengu wote, lakini walitafakari kinyume chake, tofauti.
이때 지금 애굽에 가서 노예가 되어 살은 지가 어언 400년이 됐어요.
Wakati ule walipelekwa Misri wakawa utumwani kwa miaka zaidi ya 400.
아무도 가르쳐주지 않습니다.
Hakuna yeyote aliyewaambia.
답을 성경에만 있습니다.
Kwenye Biblia peke yake inaeleza, hakuna mahali ambapo mtu anasema.
반드시 해결할 것 세 가지를 성경에서 얘기한 거예요.
Biblia imeelezea vitu vitatu vya kwenda kusuluhishwa.
뭘 해결해야 됩니까?
Kitu gani kisuluhishwe?
저주.
Laana.
뭐 저주받으면 마귀 저주 그거 받으면 안 된다는 거예요.
Usipokee laana za ibilisi ambazo analeta.
강대국은 계속 전쟁 일으킵니다.
Mataifa yenye nguvu yamekuwa yanasababisha vita tu,
후진국들은 전부 노예로 잡혀갑니다.
na mataifa ambayo ni dhaifu yanachukuliwa umateka utumwani tu.
지금도 같아요.
Hata sasa mambo yako hivyo hivyo.
하나님의 자녀는 그들을 살리지 못하고 심부름합니다.
Watoto wa Mungu wameshindwa kuwaokoa wale wanatumikishwa nao.
더 웃기는 거, 우상 만드는데 하나님의 자녀들이 일하고 있습니다.
Cha kuchekesha zaidi, watoto wa Mungu wanatumikishwa kwenye kujenga masanamu.
그걸 없애라는 겁니다.
Kitu hichi kinapaswa kuondolewa.
그다음에 뭡니까?
Kitu gani tena?
재앙에서 나오라는 거예요.
Utoke kwenye maafa, anasema.
뭐가 재앙입니까?
Maafa ni nini?
이 복음을 못 깨달은 강대국이나 이스라엘이나 후진국이나 다 재앙에서 못 나오는 거예요.
Mataifa yote ambayo hajagundua injili hii, aidha ni masikini yaliyoendelea Israeli, yote haiwezi kutoka kwenye maafa haya.
이스라엘 7번이나 재앙당했어요.
Israeli ilikutwa na maafa mara 7.
지금 유럽교도 문 닫았어요.
Sasa hivi makanisa ya Ulaya yamefunga milango.
지금도 재앙이 임하고 있습니다.
Hata sasa maafa yanashuka.
정신병자 우울해요.
Wagonjwa wa akili ni wengi.
미국교회 겁나게 문 닫고 있어 지금.
Sasa hivi makanisa ya Marekani yanafunga milango kwa haraka sana.
큰일 났죠? 한국교회도 문 닫기 시작했어요. 똑똑한 사람이 참 많은데도 불구하고.
Hata Korea, ingawa kuna watu wengi wenye akili, lakini makanisa yameanza kufunga milango pia hapa.
그 재앙에서 나오라는 거예요.
Tunaambia tutoke kwenye maafa hayo.
그러다 보니 공통적으로 뭐가 걸리느냐?
Wanakamatwa na kitu gani ambacho kinafanana hapo?
이 흑암에 사로잡힌 정신병이 올 수밖에 없어요. 거기서 나오라는 겁니다.
Wanakamatwa na magonjwa ya akili kwa sababu hapo kwenye giza, na wanaambiwa kutoka hapo.
마귀가 말하는 메시지에서 나오라는 거예요.
Toka kwenye message ambayo shetani anaiongelea, ibilisi anaiongea.
네피림에서 나오라는 겁니다.
Toka kwenye Nephilim, Mungu anasema.
무너진 바벨탑에서 나오라는 겁니다.
Toka kwenye mnara wa Babeli ambao unaanguka.
이게 아무도 가르치지 않아요. 성경에 있는 지금도 일어나고 있는 거예요.
Biblia pekee yake inaeleza na mambo yanatokea hata sasa. Hakuna sehemu nyingine ambapo mambo haya yanaelezwa.
지금은 더 심합니다.
Sasa hivi hali ni kali zaidi, ni mbaya zaidi.
저는 옛날에 어린 아이들이 정신 돌아다니는 걸 별로 본 적이 없어요.
Kweli mimi zamani sikuwahi kuona watoto wadogo ambao wanatembea tembea ambao akili zao zimewaruka.
지금 어린 아이들이
Watoto wadogo. Siku hizi watoto wadogo wengi wako hivyo.
많습니다. 우리 책임입니다.
Hilo ni jukumu letu sisi.
저 어떤 나라에 대만, 미국 어린 아이들만 상대한 사람들이 아이들이 거의 눌리고요.
Kuna watu ambao wanashughulikia watoto wadogo, wanawasaidia kule Taiwan na Marekani. Wanasema watoto wadogo wengi wapo kwenye hali ya kukandamizwa.
확인해 보세요.
Hakikisheni mtaona.
부모들인데 말 안 하고 눌리고 있는 거예요.
Hawaongei kwa wazazi wao, wapo kwenye hali ya kukandamizwa na vitu fulani.
정신병 약 먹는 아이들 있습니다. 그는 이제 부모들이 알게 돼서 먹게 돼요.
Wapo watoto ambao wanatumia dawa za magonjwa ya akili, wale wanatumia kwa sababu wazazi wao wameshajua kwamba wanahitaji kutumia dawa hizo.
정신이 이상하다 보니 마약에 빠져버리니까 못 나오는 겁니다.
Kwa sababu mtu akili yake iko sawa, akiingia kwenye madawa ya kulevya anashindwa kutoka huko.
정신이 건강한 아이들은 모르고 그런데 쓸려갔다가 정신 차리지만은요. 정신이 이상한 사람 그거 해보면 너무 좋다고 생각해요. 빠져버려요.
Watoto ambao wana akili nzuri wakiingia huko bila kujua wanatoka kwa haraka, lakini wale ambao akili zao haziko vizuri, watu wakiingia huko wanashindwa kutoka.
어쩌다 있는 일을 제가 얘기하는 게 아니고요. 지금 심각합니다.
Siongee tu kwa sababu jambo limetokea tokea, sasa hivi jambo ni kali sana.
그래가지고는 사고 냅니다.
Watu wanasababisha ajali na matukio.
내가 마약한 사람 보고 물어봤어요.
Nilimuuliza mtu mmoja ambaye anatumia madawa ya kulevya.
도대체 왜 하느냐 물어봤어요.
Nilimuuliza, hivi kwa nini unatumia madawa ya kulevya?
그 몸이 다 망가진다는데 왜 하느냐?
Mbona unasema miili inaharibika, kwa nini unatumia?
그 마약 하는 친구가 내보고 얘기했어요.
Yule ambaye anatumia madawa ya kulevya, yule rafiki aliniambia,
뭐 한 10배로 기분 좋다고 하면 된대요.
Aliniambia akitumia madawa anajisikia vizuri kama mara 10 hivi.
그렇게 생각하면 됩니다. 10배로 기분이 좋대요.
Anasema unajisikia vizuri mara 10. Fikiria hivyo.
단지 10배니까 어떻게 됩니까?
Lakini kwa sababu ni mara 10, nini kinatokea pale?
그 애가 표현한 거요. 뒤를 돌아보면 사람들이 자기의 잡으러 쫓아가는 것처럼 보인대.
Yule aliniambia akigeuka nyuma anaona kama vile watu wanamfukuzia kwa nyuma.
그러니 완전히 빠져서 못 나오는 거예요.
Lakini pamoja na hayo hawezi kutoka huko.
그래가지고 사고 냅니다.
Ndio maana wanasababisha matukio.
여러분, 이게 왜 하나님께서 세계복음화라고 처음부터 얘기를 하시냐면요.
Kwa nini Mungu ameelezea uinjilishaji wa dunia tangu mwanzo, tangu awali?
이런 어마무시한 배경이 있는 겁니다.
Iko background hii ya kuogofya, kutisha, ndio maana.
어느 마을에 들어보셨죠?
Mtakuwa mmesikia kile kijiji kimoja.
동네 사람들이 전부 일찍이 암으로 다 죽어버린 거예요.
Watu wa kile kijiji wote walikuwa wanakufa mapema sana kwenye umri mdogo kwa kansa.
알고 봤더니 그 동네 뭔 공장 같은 게 하나 있는데 거기서 다 나오는 거예요.
Walivyofuatilia, kumbe kwenye kile kijiji kuna kiwanda ambacho kinaleta hewa chafu kwenye kile kijiji pale.
그 온 동네 사람이 그거 마시니까 죽을 수밖에 없지.
Kwa sababu watu wote pale kijijini walikuwa wanavuta ile hewa, walikuwa hawana budi bali kufa mapema vile.
금방 표가 안 난다니까요.
Lakini mambo hayaonekani haraka.
이 영적 전염병인 이 사단의 전략이 온 세계로 퍼지더라.
Mkakati wa shetani kueneza magonjwa ya kiroho anataka aeneze duniani kote.
그래서 언약 잡은 모세에게 하나님이 말씀한 겁니다.
Ndio maana Mungu anamwambia Musa ambaye alikuwa amekamata agano lake.
너무 고통 속에 있으니까 알고 그 고통을 보았다 그랬어요.
Kwa sababu hapo kwenye maumivu makali Mungu anasema nimejua, nimeona.
내 백성 데리고 나가라.
Nenda kawachukue watu wangu.
바로 왕에게 가서 피제사 드리겠다고 말해라.
Nenda kamwambia mfalme Farao tunakwenda kutoa dhabihu ya damu.
이게요 80년 만에 회복이야 지금.
Ili jambo limerejeshwa baada ya miaka 80.
참 안타깝죠.
Jambo la kuhuzunisha.
바울이 이런 말했어요.
Paulo aliongea maneno haya.
이 복음의 능력을 내가 측량할 수가 없다 그랬어요.
Uweza wa injili hii mimi siwezi kuupima.
그렇습니다.
Ndivyo ilivyo.
어마어마한 겁니다.
Ni mkubwa sana uweza huu.
오늘 사건 쓴 이게 지금 피 바른 날이 이거 아니면 되질 않아요.
Leo tumeona mbali na kupaka damu, haya matukio hayawezi kumalizika.
요한 칼빈은 이렇게 얘기했습니다.
John Calvin alisema hivi:
믿을 수 있고 믿어지는데 설명을 할 수가 없다 그랬어요.
Naamini na inaaminika, lakini siwezi kueleza.
그렇습니다.
Ndivyo ilivyo.
이 지금요 400년 만에 터지는 사건이고 지금 어릴 때 들은 게 80년 만에 지금 응답으로 성취되는 순간이에요.
Sasa hivi tukio limetokea mara baada ya miaka 400 zaidi, na tangu alipokuwa mtoto mdogo ndani ya miaka 80 linakwenda kutimilika hili jambo.
일단 나일강을 피로 만들어 봅니다.
Jambo la kwanza, mto Naili uligeuzwa kuwa damu.
이 나일강이 그들의 신입니다. 피로 만들어.
Kwa sababu gani? Mto Naili ulikuwa ni mungu wao.
그럼 어떻게 됩니까? 물이 다 피가 되는데.
Maji yakawa damu.
바로왕 눈도 깜짝하지 않습니다.
Mfalme Farao hata macho hakuchezesha, hakushtuka.
그러니까 이제 막 개구리 재앙을 내린 거예요.
Maafa ya chura yakatokea.
개구리 그들에게 생산의 신입니다.
Wakati ule vyura walikuwa ni miungu yao ya uzalishaji.
온데 막 밥그릇에다 막 이불에서도 막 나오니까.
Vyura walikuwa kwenye mashuka, kwenye vyombo walikuwa wanatokea.
그다음 막 온몸을 물었더니 이 재앙을 내 이.
Maafa ya chawa yakaja yakang'ata miili yao.
그래도 안 돼.
Bado haikuwezekanika.
이제 막 파리 재앙을 내린 거야.
Maafa ya nzi yakatokea.
막 입 벌리면 입에도 들어오고 막 난리가 난 거야.
Ukiasama nzi wanaingia mdomoni, ni hatari.
바로왕 눈도 깜짝 안 해.
Mfalme Farao macho hakuchezesha pia.
드디어 가축을 죽이기 시작했습니다.
Mwishoni wa mifugo ikaanza kuuawa.
그러니까 가축이 죽으니까 재산이 없어진단 말이에요.
Mifugo ikifa maana yake mali zinapotea.
그때서야 부른 겁니다.
Wakati ule akamuita,
좀 하나님께 기도해서 없애달라.
Mwombe Mungu aondoe.
그러니까 없어지니까 또 발작하는 거죠.
Vilivyopotea akaanza kusumbua tena.
나중에는 뭐 독종을 내리지.
Kule mbele majipu Mungu akashusha.
막 그때 또 빕니다. 살려달라.
Wakati ule akaomba tena, naomba utuokoe.
우박을 내려가지고 돌덩이가 우박 내려서 모든 가시를 다 떨어뜨려.
Mvua ya mawe ikashushwa, mazao yote yakaangamia.
나중에 막 황충이 재앙 내려가지고요, 막 모든 곡 다 뜯어먹어.
Kule mbele nzige wakashuka, wakala mazao yote na mimea yote.
흑암 재앙을 내린 거예요.
Akashusha maafa ya giza.
바로왕 눈도 깜짝하지 않습니다.
Mfalme Farao hakuchezesha macho hata kidogo.
이 사단이 대단합니다.
Shetani ni hodari huyu.
이때 마지막에 모든 장자들, 짐승들, 태처등을 다 하나님 치신 겁니다.
Wakati ule mwishoni Mungu alipiga uzao wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama wote.
그때 말씀을 준 겁니다.
Wakati ule neno likatoka.
하나님의 백성들은 전부 문설주에 양의 피를 발라라.
Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli wote wapake damu kwenye miimo ya milango yao.
생명을 치는 천사가 그 양의 피 있는 집은 넘어갈 것이다.
Malaika wa mauti atakaposhuka atavuka nyumba ambazo zimepakwa damu.
6월 넘었다 이게.
Maana yake nini? Pasaka hiyo.
그래서 유월절을 하는 거예요.
Ndio tunasema sikukuu ya Pasaka.
이런 사건이 벌어진 겁니다.
Tukio hili likatokea.
놀라운 일이 벌어진 겁니다.
Jambo la ajabu lilitokea.
이때 바로왕이 완전히 항복한 거예요.
Wakati ule mfalme Farao alijisalimisha, akainua mikono.
돌아가라.
Ondokeni, akawaambia.
지금까지 가지던 재산 다 가지고 돌아가라.
Nendeni na mali zenu zote ambazo mmezipata mpaka sasa.
너희 나라로 가라.
Rudini kwenye nchi yenu.
그러면서 한 말이 있어요.
Alafu kuna neno ambalo aliongeza pale.
다시는 돌아오지 마라.
Msirudi tena huku.
그러고 또 잡으러 옵니다.
Lakini walivyoondoka akawafuatia nyuma, haizuiliki hii.
못 말린 거예요, 이게 지금. 이런 사건이 벌어진 겁니다.
Tukio la namna hii lilitokea.
하나님의 언약은 아무도 알 수가 없습니다. 가르치지 못합니다.
Hakuna yeyote anayejua au anaweza kumfundisha mwingine agano la Mungu.
오늘 아무도 줄 수 없는 하나님의 그 세 가지가 나타난 겁니다.
Leo kuna vitu vitatu ambavyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutupatia.
첫째입니다.
Cha kwanza,
평생의 운명에서 오늘 해방시켜버린 거예요.
kuwekwa huru kutoka kwenye hatima ya maisha yako yote leo.
40년 동안 왕궁에서 많은 노력했습니다만은 소용이 없었습니다.
Ingawa alitia bidii nyingi sana miaka 40 kule ikulu, lakini haikuwezekanika.
미디안에 가서 40년 동안 인내하면서 기다렸는데 소용이 없어요.
Akaenda Midiani tena miaka 40 akavumilia, lakini haikuwa na maana, haikuwezekanika.
오늘 하나님의 언약을 붙잡고 양의 피 바른 날 역사 일어난 겁니다.
Leo kukamata agano na kupaka damu ya mwanakondoo, kazi za Mungu zinatokea leo.
이 소문이 온데 퍼집니다.
Habari hizi zikaenea ulimwengu wote.
그래서 두 번째 뭡니까?
Cha pili ni nini?
전 어두움에 갇힌 전 세계를 해방시켜 버린 거예요.
Kuwekwa huru kwa ulimwengu wote ambao umekamatwa na umefungwa na giza.
10가지 재앙인 대상이 전부 흑암 우상입니다. 이걸 무너뜨린 거예요.
Yale mapigo 10 yalikuwa yanapiga miungu yote, ilikwenda kuangushwa miungu yote.
자, 이스라엘 백성 충격 먹었어.
Wana wa Israeli walipata mshtuko.
이제 할 말 없죠.
Hakuna neno la kuongea.
그 정도가 아닙니다.
Haikuwa tu kiwango hicho.
이게 지금 저 원수들 손을 귀에까지 들어갔어요.
Habari hizi zikafika mpaka kwenye masikio ya maadui zao.
바로 이 사건이
Tukio hili.
저 가나안 땅에 살고 남의 땅 빼앗아 있는 사람들은 벌벌 떨었어요.
Watu wa Kanaani ambao walikuwa wamevamia ile nchi ya watu wakasikia wakatetemeka pale.
애굽을 이기고 지금 우리에게로 오고 있다.
Wamewashinda wa Misri na wanakuja kwetu hawa.
싸울 것도 없어. 간담이 녹아버린 거예요.
Maini yao yaliyeyuka, hata kugombana wasingeweza, si ndio?
그렇죠? 이 소문이 저 라합에게도 들려왔어요.
Hizi habari zikafika mpaka kwa Rahabu.
라합은 얼마나 자세히 들었던지요. 언약 완전히 자꾸 얘기했잖아요.
Rahabu alisikia kwa makini namna gani, alikamata agano na akaongea vizuri.
여호와 하나님이 참된 하나님이시니 나는 그 하나님을 믿고 여러분들은 반드시 승리할 거라고 믿는다.
Bwana ni Mungu wa kweli na mimi ninamwamini yeye, na ninyi ni uhakika lazima mtashinda tu.
자, 이 소문이 전 세계로 퍼지기 시작.
Kwa hizo habari zikaanza kuenea ulimwengu wote.
들은 사람들은 믿으면 전 세계를 해방시키는 날이라.
Wale wote ambao watakuwa wamesikia wanaweza kuweka huru ulimwengu wote.
이 복음.
Hiyo ni Injili.
이 복음은 무한한 깊이 넓이 있기 때문에 여러분이 이게 매주 흐름을 보고 은혜 받아야 되는 거예요.
Hii Injili haiwezi kupimika kwa marefu na mapana yake, lazima muisikie kila siku na mpate neema kwa hii Injili.
세 번째입니다.
Kitu cha tatu cha muhimu zaidi hichi,
더 중요한 거죠. 후대들을 해방시키고.
wawekeni huru vizazi vyenu vijavyo.
후대들에게 말했습니다.
Waliwaambia vizazi vyao,
그냥 말 안 했어요. 우리가 지금 금토일 시대 세뜰 왜 하는 거냐? 후대에게 가르쳐라.
hawakuongea tu fundisheni vizazi vijavyo. Kwa nini tunaongelea mambo ya weekend na pamoja na kumbi tatu?
그냥 말고 앉아서도 보도록.
Waweze kuona wanapokuwa wamekaa,
심지어 누워서도 보도록.
wanapolala waweze kuona,
길 가면서도 보도록.
hata wanapotembea waweze kuona.
심지어 손목에도 붙이고.
Tusiku mweke kwenye viganja vya mikono yao,
상대방이 볼 수 있도록 이마에도 붙이고.
wekeni kwenye vipaji vya zao ili wenzao waweze kuona.
벽에도 붙여라.
Bandikeni ukutani,
기둥에는 물론 붙여라.
wekeni kwenye nguzo bila shaka.
중요하지요.
Ni muhimu sana.
뭘 말입니까?
Maneno haya maana yake nini?
인간의 문제가 어떻게 시작됐으며 왜 멸망받고 어떻게 답을 얻었는지를 가르쳐주라.
Matatizo ya mwanadamu yameanzishaje na mwanadamu anaangamiaje na suluhisho linakuwaje? Wafundisheni kitu hicho.
그게 창세기입니다. 그렇죠?
Hicho ni kitabu cha Mwanzo, sivyo?
인간이 흑암, 저 죄에서 사단에게서 해방되는 비밀을 가르쳐라.
Wafundisheni siri mwanadamu kuwekwa huru kwenye mamlaka ya giza.
출애굽기.
Kitabu cha Kutoka.
오늘 예배 드릴 때 무슨 일이 일어나느냐?
Leo tunapoabudu mambo gani yanatokea?
오늘 하루 종일 여러분 은혜 받아야 돼요. 다음 주도 하고 또 받아야 돼요.
Leo siku nzima mnapaswa kupata neema, afu tena wiki ijayo.
레위기.
Kitabu cha Walawi.
구원받은 하나님의 백성이 얼마만큼 중요하냐?
Watoto wa Mungu waliopata wokovu ni wa muhimu namna gani?
복음 전해야 될 제자가 얼마만큼 중요하냐?
Mwanafunzi ambaye anakwenda kuelezea watu wengine Injili ni wa muhimu namna gani?
민수기.
Kitabu cha Hesabu.
이 어마어마한 비밀을 후대에게 각인 뿌리 체질 내리게 만들어라.
Hii siri kubwa ifanyeni kuwa uchapaji mizizi na tabia kwa kizazi kinachokuja.
신명기.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
우리 교회 그 초등학교에 있던데 여러분 잘 알지도 못하는 것 같아요. 나도 뭐 몇 명인지 모르는데 이 지금요 어릴 때 각인 뿌리 체질 때 뿌려야 됩니다.
Tumekuwa na shule ya msingi hapa kanisani kwetu, lakini wengi hamjui hata mimi. Lazima wapate uchapaji na tabia tangu wakiwa wadogo watoto wetu.
지금 어른들 때문에 애들 굉장히 고생합니다.
Sasa hivi watoto wanateseka sana kwa sababu ya watu wazima.
영적인 건 하나도 힘없는데 자꾸만 세상을 가르쳐서 뭐 성공시키려고 합니다.
Hawana nguvu za kiroho hata kidogo. Wazazi wanataka wawafanikishe watoto wako kuelezea mambo ya kiulimwengu, ya kimwili.
뭐 시대 변하는 줄 모르는데 앞으로 쓰임도 못 받아요.
Hawajui kwamba ulimwengu huu umebadilika. Kwa kuambia hivyo, kule mbele hawawezi kutumika hawa.
지금 렘넌트를 기억해야 됩니다.
Lazima Remnant mkumbuke sasa hivi.
비대면 시대 온다니까요.
Msimu wa kutoonana unakuja mbele.
직장도 못 가. 비대면 시대 와.
Utafanya kazi nyumbani bila kwenda kazini moja kwa moja. Msimu huo unakuja.
비대면 진료 시대 온다니까요.
Msimu wa kutibiwa bila kwenda hospitali unakuja.
은행도 비밀로 비대면 은행 생기잖아요.
Lazima mambo ya benki ya kuto kwenda moja kwa moja tayari umekwisha kutokea.
보통 문제가 아니에요, 지금. 날이 막 발전해 이렇게 먼저 이 힘, 이길 수 있는 힘을 가지도록 만들어줘라.
Siku zinavyokwenda hivi lazima muwatengenezee nguvu za kiroho za kuweza kushinda kwanza mambo haya.
왜 금토일입니까?
Kwa nini msimu wa siku tatu za weekend?
2부 때 얘기하겠습니다.
Nitawaambia kwenye ibada ya pili.
가능하면 안 돼요. 왜 세 뜰입니까?
Kwa nini kumbi tatu?
그거 다 2부 때 얘기합니다.
Nitawaambia pia kwenye ibada ya pili.
오늘 우리는 언약으로 딱 붙잡으셔야 됩니다.
Leo tukamate agano hili.
서론에서는 아무도 줄 수 없는 겁니다. 말해줄 수가 없어요.
Kwenye utangulizi tumeona hakuna yeyote ambaye anaweza kuambia, hakuna wa kuambia.
이거는 하나님이 줄 수 없는 하나님이 지금 주신 걸 이걸 깨달아야 되는 겁니다.
Na hapa tunaangalia vitu ambavyo tunapaswa kugundua ambavyo Mungu peke yake anaweza kutupatia na sio mtu mwingine.
결론입니다.
Hitimisho.
아무도 빼앗아갈 수 없어요.
Hakuna yeyote wa kuchukua kitu hicho kwako.
그래서 이 복음의 능력 깨달은 사람들은 세 가지 특징이 나옵니다.
Ndio maana waliogundua uweza wa hii Injili wanaonyesha sifa tatu.
세 가지 특징이 나왔어요.
Sifa tatu zinatokea kwao.
요셉이 죽임을 당하고 감옥소로 가고 이랬잖아요.
Yusufu alinusurika kufa akatupwa gerezani, si ndio?
아무런 이유가 없어요.
Hakuongea chochote, hakuwa na sababu.
왜냐?
Kwa nini?
이미 이 능력을 누리고 있기 때문에.
Tayari alikuwa anafurahia uweza huu, si ndio?
그렇죠? 오늘 모세가 아무 힘없는 노인 됐는데 역사 일으킨 거예요.
Leo Musa ambaye ni mzee ana nguvu zozote amesababisha kazi hizi za Mungu zitokee.
우리는 이 능력을 믿기 때문에 언제 절대망대가 생겨? 절대망대 생겨야만 역사 일어나거든요. 그렇죠?
Sisi tunapokuwa ngome kamilifu ya Mungu, mambo yanaweza kutokea na uweza unaweza kutokea wakati ule.
오늘 다 가지고 가셔야 됩니다. 절대망대 생기는 첫 번째 특징이 뭐냐? 이유 없어요.
Lazima uondoke na kitu hicho. Ngome kamilifu ni nini? Hakuna sababu yeyote.
아니 그러면 잘못된 걸 그 사람 가족들이 얘기해 줘야지 이유 없다 하면 됩니까?
Je, situwaambie wanafamilia au watu ambao wamekosea? Je, tukiwaambia hamna sababu, hamna makosa, inafaa?
말해주면 듣게 돼요. 그렇죠?
Tukiwaambia si watasikia?
그 두 사람 영적 상태는 문제가 생깁니다.
Hali za kiroho za watu wote wawili zitapata shida.
그럼 어떻게 해야 돼요?
Utafanyaje?
성령께서 말씀으로 깨닫게 돼야 제대로 깨닫는 거예요. 그렇죠?
Lazima Roho Mtakatifu agundushe wale kwa neno la Mungu. Huku ndiko kugundua ambako ni sahihi.
그래서 요셉이 보디발의 아내 거짓말했는데 변명 안 한 거예요. 해봐 소용이 없어요.
Ndio maana ingawa mke wa Potifa aliongea uongo kwa Yusufu, Yusufu hakuongea neno lolote, hata angeongea singekuwa na maana.
나중에 요셉 총리 됐을 때 알았겠죠. 그걸 그렇게 깨달으면 돼요.
Angegundua kule mbele wakati Yusufu amekuwa waziri mkuu, ndiyo mtu agundue hivyo.
보디발 벌벌 떨었겠죠. 그걸 그렇게 깨달으면 돼요. 그게 깨달은 거예요.
Potifa, mke wa Potifa alitetemeka akagundua. Mtu anapaswa agundue vile bwana.
한 번만 절하면 살려주겠다 그랬어.
Ukiabudu mara moja tutakuacha, tutakuweka hai.
임금님, 거기에 대해서는 대답할 필요가 없어요.
Mfalme, hatuna jibu juu ya neno hilo.
우리가 불 가운데 들어가면 하나님이 건져 주실 겁니다.
Sisi tukiingia kwenye moto, Mungu atatuokoa.
그런데 안 건져줘도 괜찮습니다.
Lakini hata asipotuokoa hakuna shida.
이건 못 말리는 거예요.
Huwezi kumzuia mtu kama huyo, si ndio?
그렇죠? 막 일제시대 때 신사참배 강요하니까 목사들이 겁을 먹어가지고요. 어떤 사람도 돈 받아먹고 이래가지고.
Msimu wa Kijapani, Wajapani walilazimisha watu waabudu miungu ya Kijapani, wengine mpaka kwa pesa wakaabudu miungu ya Kijapani.
그냥 몇 명이 주기철 목사 대표적이죠. 나는 할 수 없어요.
Watu baadhi kama mchungaji Chugicho walisema mimi hatuwezi kuabudu.
당장 잡혀가는데. 괜찮아.
Hakuna shida.
이유가 없어요.
Hakuna sababu.
다윗도 말했잖아요.
Hata Daudi si alisema,
여호와가 나의 목자시기 때문에 내가 부족한 게 하나도 없어.
Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu.
이건 못 말리는 겁니다.
Mtu namna hiyo huwezi kumzuia Bwana.
절대 망대 만들어지.
Ngome kamilifu kujengeka na kutengenezeka.
두 번째 특징입니다.
Sifa ya pili hiyo.
여러분에게 어려움 있습니까?
Je, mna magumu nyie?
그게 축복입니다.
Hiyo ni baraka kwako.
그게 축복이 될 겁니다.
Hiyo itakuwa baraka kwako.
위기 왔습니까?
Je, wewe una hatari?
성경을 보고 역사를 보세요. 그게 축복이 될 겁니다.
Angalia historia na Biblia, hiyo itakuwa baraka kwako.
렘넌트 방황합니다. 괜찮아.
Remnant unatangatanga eti hakuna shida.
너 외롭다. 괜찮아요.
Eti kuna upweke, hakuna shida.
진정한 나를 찾는 시간이에요.
Ni muda wa kujitafuta mimi wa kweli.
이걸 알아야 절대 망대가 만들어요.
Lazima nifahamu hivyo, ndipo ile ngome kamilifu itajengeka na kutengenezeka kwangu.
그때부터 뭡니까?
Kwanza wakati ule nini kitatokea?
기도가 되고 말씀이 보이기 시작하죠.
Maombi yanatendeka na neno la Mungu linaanza kuonekana.
이때부터 말씀 이러면 살아 역사하기 시작합니다.
Neno la Mungu linakuwa hai, linaanza kufanya kazi.
요때 300%가 되는 거예요.
Wakati ule 300% inatengenezeka.
그럼 이깁니다.
Unashinda tu.
이 사람에게 절대 망대가 딱.
Mtu namna hiyo anasimama kama ngome kamilifu.
렘넌트는 밖에 나가기 전에 절대 망대를 먼저 만들어라.
Remnant, kabla mjaenda huko nje, mjenge na mtengeneze ngome kamilifu kwanza.
그렇게 시작하면 됩니다.
Anzeni hivyo tu, inatosha.
오늘 여러분이 새 힘을 얻는 메시지를 딱 잡으셔야 돼요.
Leo kamateni message ya kupata nguvu mpya nyie.
어느 정도요?
Katika kiwango gani?
엿새 동안에 누려질 정도로 잡으세요.
Kamata katika kiwango cha kuweza kufurahia hiyo neema kwa siku 6 zilizo mbele.
그래가지고 화요 집회를 갖거나 메시지 듣는다.
충격 먹을 겁니다.
Ukienda kwenye conference ya Jumanne au ukisoma message fulani utapata mshtuko wakati ule.
그거 했을 뿐인데 여러분 말씀이 살아 역사하고 기도가 살아 역사되는 게 보인다 이 말이에요.
Utakuwa tumefanya hicho, lakini utaona neno la Mungu na maombi viko hai na vinafanya kazi kumbe.
전도를 어떻게 하느냐가 아니고 구원받아야 될 중요한 사람이 예비되어 있다가 여러분을 만나게 돼 있어요.
Uinjilisti sio kwamba utafanyaje, wale ambao walikuwa wameandaliwa kwa muda ukifika unakutana nao.
그때 전하면 됩니다.
Wakati ule unamwelezea mtu injili basi natosha.
오늘 중요합니다.
Leo ni siku ya muhimu sana.
진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라.
Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
그 묶여 있으면 안 돼요.
Usifungwe huko.
큰일 납니다.
Ni hatari.
그리고 맨날 예? 과거에 묶여 있으면 우리나라 보세요. 그렇게 일본에 졌잖아요.
Kila siku ukifungwa na mambo ya nyuma itafaa. Ndio maana sisi tulishindwa na Wajapani.
총 들고 우리나라 죽이려고 하는데 우리나라는 지금 짚신 신고 돌아다니는 게 되겠어요?
Walikuja na bunduki kutuua, sisi tumevaa viatu vya majani, itafaa?
아니 총을 들고 왔다니까요.
Watu walikuja na bunduki nakwambia.
그때는 뭐 칼 잡고 되겠어요? 칼로 가지고.
Ukija mbele ya mtu mwenye bunduki wewe una kisu, itafaa?
그 맨날 과거에 사로잡혀가.
Mtu anakamatwa na mambo ya nyuma.
그렇게 됩니다.
Mambo yanakuwa hivyo.
오늘 여러분은 하나님 주신 정확한 언약을 딱 잡으시고요.
Leo kamateni agano kamilifu ambalo Mungu amewapatia nyie.
또 한 주간 뒤에 주일날 또 언약자 예배 드리러 오기.
Alafu mrudi tena mara baada ya wiki kukamata tena agano na kufanya ibada hii.
오늘 종일 다음 한 주간 여러분에게 정말 하나님의 은혜가 넘치는 한 주간 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na wabariki kwa jina la Yesu Kristo leo na siku nzima na wiki nzima iko mbele yetu muweze kupata neema ya Mungu.
하나님께 감사를 드립니다.
Mungu ninakushukuru.
우리를 구원하심을 감사드립니다.
Asante Mungu kwa kutuokoa sisi.
복음의 능력 알게 하심도 감사를 드립니다.
Asante Mungu kutujulisha nguvu ya Injili.
복음 전하는 교회로 세워주신 것을 감사드립니다.
Asante Mungu kutuimarisha kama kanisa la kwenda kuwaelezea watu wengine Injili.
눈에 보이는 증거 주셔서 눈에 안 보이는 것을 살리는 자들이 되게 해 주옵소서.
Tupatie Mungu shuhuda ambazo zinaonekana kwa macho, tukaokoe maeneo ambayo kwa macho hayaonekaniki.
삼경제를 회복시킴으로 온 세계 살리게 하옵시며
Turejeshe uchumi mtatu tukaweze kuokoa ulimwengu wote.
오늘 이유 있는 예배 시간이 되게 하옵소서.
Ruhusu Mungu leo tuwe na ibada yenye maana.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.